Unaweza kudate na mwanaume ambaye ni maskini?
Hapana, mimi mwenyewe masikini.
Kwa hiyo kudate na mwanaume maskini?
Watafute hela. Hapana, siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Wewe ni tajiri ni maskini?
Mimi ni maskini ndio maana nataka tajiri.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wanaume maskini pia wasiwatake mabinti maskini, watake mabinti matajiri.
Ah, hao watajua wenyewe, mimi sijui. Ila mimi kwa upande wangu mimi siwezi kudate na mwanaume maskini. Mimi mwenyewe shida zipo hapa.
Okay. Kwa hiyo kwenye mapenzi unaangalia nini? Unaangalia upendo, unaangalia maokoto.
Ah, maokoto babu we.
Kipi ambacho kinakuwaga kinakufanya wewe usitamani kudate na vijana wa Tanzania wenzio?
Kwanza wanaume wa Tanzania hawafanyi kazi, hawana hela. Na mimi mwanaume asiokuwa na hela nishajaribu, unamvumilia kumbe tu hamna.
We hela unazo?
Mimi nishakwambia mimi sina hela, ndio maana natafuta mtu ambaye hana hela. Umenielewa? Hela, yani hela nilizokuwa nazo mimi, kwa mfano mimi benki yangu inasoma account inasoma milioni 500. Kwa hiyo hapo lazima hizo sio hela jamani.
Wewe kwenye akaunti yako ya benki una milioni 500.
Eh.
Kweli?
Sasa milioni 500 ni hela rafiki yangu.
Milioni 500 wewe una? Ndio zipo kwenye akaunti.
Unashangaa nini au na wewe ndo wale wale?
No, nataka kujua tu kama kweli una milioni 500 kwenye akaunti yako.
Na milioni 500. Kwa hiyo hiyo sio hela, ndio maana nasema mimi sina hela. Kwa hiyo mimi nataka watu wenye hela kama akina Mo vile, akina Bakhresa, hivyo. Yaani watu wenye hela. Umenielewa?
Ndio.
Ah, hivi vichaa vichaa hivi vinuka nuka mkojo hivi. Ah, sivitaki.
Okay. Sasa mwenye hela akija kwako ni faida zipi mbili anazipata kuu?
Akija kwangu, mimi mzuri, alafu najua mapenzi. Kwa hiyo akija nitamtuliza, nitamkea. Ndio maana
Hadi sasa ushatulizwa ngapi?
ha?
Hadi leo tunavyozungumza ushatulizwa ngapi?
Ni naye mpenzi wangu mwenye hela. Kwa hiyo mimi huwaga namtuliza huyo huyo mmoja.
Ushawahi kwenda kwa mganga kwenda kutafuta namna ya kumiliki mwanaume asitikisike, si ndio?
Nishai kwenda.
Ushawahi kwenda kwa mganga.
Nishai kwenda kwa mganga.
Ilikuwaje, ulishawishiwa au mwenyewe tu uliona kwa hapa nilipofika ngoja nijiongeze, la sivyo nitakuja kufeli?
Nishai kumpenda huyo mkaka. Nimempenda sana. Sasa nikaona hatulii, kila siku nalia. Sasa kuna rafiki yangu akaniambiaje, "Oe, mimi ndugu yangu fulani hivi mganga." Nikaenda. Mganga akaniambia nitoe vitu kama 70,000 hivi. Siku ya pili yule bwana naona ndo kazidi kuchachama. Sikurudi tena. Nikaona nimetoa 70,000, nihangaike tena. Ah, ile 70,000 bora hata ningefanya mambo mengine.
Okay.
Nikaachana naye tu.
Kwa hiyo ni mara moja tu ndo umewahi kwenda kwa mganga?
Nimeshawahi kwenda mara moja tu. Na sijawahi tena kutamani kwa sababu nishajua mwanaume alogwi. Umenielewa eh?
Ndio.
Utapoteza tu hela yako. Kama mtu anakupenda, atakupenda tu.
Sasa.
Lakini utoe hela yako uende kwa mganga kisa mwanaume, unapoteza hela na unapoteza muda.
Okay. Sawa sawa. Vipi pombe unakunywa?
Nakunywa waini.
Pombe na wine tofauti au ni ipi?
Pombe nadhani kama vinywaji fulani hivi, sio vya bei.
Ah, pombe ni vinywaji.
Kama yaani kuna vinywaji fulani hivi, yani pombe bwana inajulikana na waini zinajulikana bwana.
Okay.
Ah,
Kwa hiyo pombe ni vinywaji vya bei rahisi.
vinywaji vya bei rahisi lakini waini
Ndio pombe. Hivi wine kwa ambayo wewe unakunywaga kwa bei ndogo ni unakunywa ya shilingi ngapi?
Mimi sinywi waini yoyote zaidi ya Hennessy.
Kwa hiyo Hennessy inauzwaga bei gani?
Inategemea, inaweza kaa 800,000, 900,000, 700,000.
Ah, unakunywaga Hennessy ya 800,000. Hizo ndo bei za Hennessy dukani. Mimi sijui bei.
Ndiyo.
Okay. Saa uliovaa umenunua shilingi ngapi?
Isa
Hebu ionyeshe kwanza hivi waone hapa. Hiyo umeinunua shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Okay. Umependeza sana hapo. Kwa gharama haraka haraka kutengenezwa hivyo kichwani mpaka huo unywele umeng'aa ni shilingi ngapi?
Ah, kichwani hapa nimetengeneza kwa Dewini hapa.
Sawa sawa.
Hapa kama 78,000 hivi.
78,000. Hizo hereni zako ni shilingi ngapi?
Ah, eleni ni gold pure.
Ndio.
Hii 500,000 nadhani.
500,000. Okay, pesa kubwa ambayo umewahi kuongwa na mwanaume ni shilingi ngapi na ukaikataa?
Sio nikwambiaje, kwa sababu ningekwambia mimi mwenyewe namiliki milioni 500. Kuna kimwanaume kilikuja eti na milioni 30, sasa mimi ya nini?
Alikuja na milioni 30.
Na nikaikataa.
Anakutaka. Ukaikataa.
Nimekataa bro, sasa ya kazi gani mimi?
Wewe ulitaka shilingi ngapi?
Angenipa at least angenipa hata milioni 100 ningemfikiria.
Milioni 30. Wenzako wakisikia milioni 30 wanaona huyu anaijua hela kweli huyu milioni 30. Hivi ilikuwa ya Tanzania au milioni 30 ya wapi?
Ya Tanzania.
Okay. We ni expensive au ni sio expensive sana?
Mi nipo kawaida tu.
Upo kawaida sana. Trip zako ukitoka huwa ni wapi? Yaani hapa Dar, sehemu ambazo unapenda sana kutembelea.
Mara nyingi napenda kwenda Hyatt.
Hyatt Regency.
Yeah, ndo sehemu zangu hizo.
Okay.
Sana sana ndo hapo. Yaani mimi sio mtokaji sana. Ila nikiamua kutoka naenda Hyatt.
Okay.
Yeah.
Wewe unakula ugali?
Nini? Sorry.
Ugali. Wewe unakula ugali?
Ndo nini?
Hujui ugali nini? Hujui ugali ni nini kweli?
Ugali ni nini?
Si chakula.
Cha aina gani hicho? Kipoje?
Kwani wewe huwa unakula nini kwani? Kama hujawahi kula ugali, wewe unakula?
Mi mara nyingi sana napenda kula pizza, burger.
Hivyo ndio vyakula vyako.
Yeah, na mpishi wangu yani ndo ananipikia mwenyewe nyumbani, yani ndo vyakula vyangu. Sasa ulivyoniambia ugali. Ugali ni nini?
Ni chakula. Wewe umezaliwa Bongo lakini ukakulia hapa Bongo.
Nimekulia hapa hapa Bongo lakini ndo kwanza nakusikia.
Lakini okay. Usafiri wako vipi? Bodaboda unapandaga?
Unajua unanichanganya ndo nini?
Bodaboda si unazijua bodaboda, unapandaga bodaboda au hupandi?
Hapana.
Wewe unamiliki gari gani?
Range.
Unamiliki Range. Ulinunua kwa pesa zako au uliongwa?
Sasa mwanamke utanunuaje range kwa pesa zako? Niliongwa.
Okay. Biashara kubwa kwa mwanamke ambaye inalipa sana hapa Dar ni biashara gani?
Nadhani biashara kubwa, nadhani biashara ya mawigi inalipa sana. Mawigi na vipodozi.
Okay. Wewe una biashara ipi kati ya hizo biashara mbili?
Hai, mimi sina biashara, mimi mtu wa system.
Wewe mtu wa system gani sasa? System charge au system gani?
Wewe ndo utajua, mimi mtu wa system, biashara sina.
Okay. Sawa. Mwanaume wa hali gani asahau kukupata?
Naomba niwekee mkazo. Mwanaume usiwe na hela, usahau kunipata.
Mwanaume, yani mwanaume asiye na hela asikusogelee kabisa.
Yaani usinisogelee kabisa.
Akikusogelea utamfanya nini?
Yaani nitamwitia mwizi.
Utamitia mwizi. Umewahi kuonga mwanaume?
Hapo sawa, mimi siongi mwanaume.
Au ishawahi kutokea labda kwenye maisha yako ukatereza?
Sijawahi kuonga mwanaume. Mwanaume anatakiwa afanye kazi. Mwanaume unamuongaje babu? Ndio maana tunazalisha machoko ujue.
Alafu la choko umenikumbusha, mbona umewavaa sana kwenye peji yako, naona kila siku inakuwaje mwanaume hivi. Wewe huwa unajisikiaje kuona wanawake wenzio wako karibu na watu kama wale?
Unajua kila mtu hapa duniani ana maamuzi yake. Kwa hiyo mimi nikiona vile wanakuwa karibu, so, sipendi, lakini sasa utafanyaje? Ndio ameamua kuwa nao karibu.
Okay. Msanii wa Tanzania ambaye unampenda sana, ambaye uko tayari kuolewa naye kwa bure ni nani?
Sipendi hao. Hakuna msanii ninayempenda.
Hakuna.
Yaani hakuna msanii wa Tanzania. Wewe, mimi sipendi wasanii.
Kweli kabisa.
Yaani kwanza nikimwona mtu anatembea na msanii, naona kama kaishiwa soko.
Kweli. Okay, twende kwa wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania. Mchezaji nani ambaye wewe yani hata bure uko tayari kuolewa naye?
Sipendi wachezaji. Yaani mimi mwanaume yoyote ambaye yupo kwenye vitu vya kuonekana, sio vitu vyangu, sio vitu vyangu kabisa.
Pendi. Vitu vyako ni vipi?
Mi napenda wanaume wachapakazi kama wale wale Wasukuma wale, si unajua? Yaani wale ndo wanaume sasa, wanatafuta hela muda wote. So mwanaume anaonekana tu, oh, si yupo TikTok, yupo wapi? Hapana, kwanza sio mwanaume. Yaani mwanaume anaonekana sio mwanaume kwa sababu wengi wanakuwaga malaya.
Hela hawana. Yaani bora hata wachezaji, lakini hao wasanii wa Bongo.
Sasa wewe hatuelewi unataka nini? Wewe machoko huwataki, malaya huwataki. Kwa sababu mwanaume kama sio choko lazima awe malaya.
Sasa wewe sikiza nikwambie kitu. Mwanaume malaya anamtaka, lakini malaya mwenye hela.
Mwenye hela. Ndio.
Anavumilika.
Okay, unaweza kutulia na mwanaume mmoja au hilo hapana, haliwezekani. Yaani kuwa na mwanaume mmoja.
Naweza akiwa na hela. Naweza.
Okay. Lakini umesema ambao wana hela pia kwenye nguvu za kiume ni changamoto. Kwa hiyo unaweza kukaa naye kama ana hela na nguvu za kiume hana, unaweza kumvumilia.
Mi hela bwana, nguvu tutatumia zangu.
Kweli? Okay, una lipi la kumwambia binti wa rika kama lako ambaye anakuangalia, ana struggle, anakaanga vitumbua barabarani, maisha yanampiga?
Mi namwambia apambane tu, apambane. Mungu atamuona kwenye kukaanga vitumbua, lakini pia asitembee na wanaume machokochoko tu hapa.
Okay.
Tafute wanaume wenye hela. Kwa sababu hawa pumbavu pumbavu unasema wanamvumilia, watampotezea muda. Asiharakie maisha, asiharakie ndoa, hivyo vitu vinakuja tu kwa muda na wakati sahihi.
Sawa sawa. Sawa, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.